Na tukitoka katika kaunti ya Samburu sasa tuelekee katika eneo la Pwani ambapo mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei amewahakikishia watalii usalama wa kutosha hususan wakati wa msimu wa kitalii katika eneo la Pwani baada ya vitisho vya usalama na athari za janga la COVID-19. Akizungumza katika eneo la Watamu ambako alikabidhi gari kwa maafisa wa kitengo cha polisi cha kulinda watalii, Kosgei ambaye alikuwa ameandamana na waziri wa utalii Penina Malonza alisema mikakati imewekwa kuhakikisha sekta ya utalii inanawiri.
Receive his gratitude for this act. We really appreciate and we're really looking forward for the next thing that is about to come.
Every tourist, every person that comes to this country should feel secure, should be free to work anywhere, anytime. And therefore, we have a clear plan to ensure that we turn around tourism sector, we improve security around the tourist destination, and we enhance the capacity and the capability of our police, our specialized force in the name of tourism police.
Hicho kitengo kimekuwa kikifanya kazi hapa Pwani tukiwa tunashirikiana pamoja Profesa Kindiki, na hivyo tuko katika hatua ya mwisho ya kufanya ile inaitwa maktaba ambayo ni MOU katikati ya ministry yangu ya tourism na ministry ya interior, ndiposa hao tuweze kuwakabidhi zile bidhaa za kufanya kazi.